Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET limefungua rasmi leo Mei 21 hadi Juni 30, 2023 dirisha la udahili wa wanafunzi kwa ngazi ya stashahada na stashahada kwa kozi zote zinazotolewa na vyuo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, mkurugenzi wa udhibiti, ufaulu na tathmini NACTVET Dr. Joseph Olek amesema kuwa wahitimu wote waliomaliza elimu ya sekondari na vyuo wenye sifa ya kujiunga na kozi hizo wameshauriwa kutuma maombi yao kwa umakini kwenye vyuo husika.
Leo tarehe 21 Mei 2023 hadi Juni tarehe 30 2023. Wahitimu wote wa elimu ya sekondari na vyuo wenye sifa za kujiunga na kozi za astashahada na stashahada wanashauriwa kufanya maombi yao kwa umakini ili kupata nafasi ya kujiunga na programu hizo ama programu wanazozipenda ambazo wanatimiza vigezo mbalimbali, na watume maombi yao moja kwa moja kwenye vyuo husika. Aidha, waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa Tanzania bara wanapaswa kuwasilisha maombi yao kupitia udahili wa pamoja, yani Central Admission System.
Labda na mimi pia ningewapa uzoefu wa BIT wale wameshakuwa na mafunzo na mafunzo kutengeneza bidhaa mbalimbali za chuma na vyuma.
Na pia wanaweza wakaangalia matangazo hayo kwa kupitia tovuti yetu ya www.nacte.go.tz.
Tumeweza kuunda limited ya namna gani ya kunufaika na wataalamu wetu waweze kuzalisha ambapo
Baraza pia linawashauri waombaji, wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanaomba kwenye vyuo ambavyo vimeorodheshwa kwenye mwongozo wa udahili wa mwaka wa masomo 2023-24 au kwa Kiingereza Admission Guidebook for 2023-2024 academic year.
lakini pia kuna changamoto ya wadau wa karibu, vipimo vya thamani, ili kikubwa kuliko tunaweza kupata. Tunafanyaje?
Mwongozo huo unapatikana pia katika tovuti yetu ya www.nacte.go.tz.
Dar es Salaam 27. Mimi naitwa Haji, mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa Chuo cha Serikali za Mitaa mkoani Dodoma.
Baraza pia linatoa rai kwa waombaji wote kuandika taarifa zao sahihi na kutunza taarifa watakazopatiwa na baraza bila kumpatia mtu yeyote ili kuepuka usumbufu katika zoezi zima la maombi yao kujiunga na vyuo ama programu mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Mkuu, sisi ni chuo cha serikali ambacho kiko chini ya Ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa. Tunatoa kozi mbalimbali, kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Kozi za muda mrefu tunatoa kuanzia ngazi ya cheti mpaka degree.
Labda hapa nifafanue kwamba kumekuwa na changamoto ya waombaji kutumia taarifa ambazo sio sahihi, na hivyo wakati wanaomba wanapata changamoto baada ya kwamba taarifa zao zimepotea.
Kwa ngazi ya cheti mpaka diploma tuna kozi sita. Kozi ya kwanza ni utawala katika serikali za mitaa. Kozi ya pili ni kozi ya maendeleo ya jamii. Kozi ya tatu uongozaji mamlaka.
Tunawashauri waombaji wote wahakikishe kwamba wanatunza taarifa zao, lakini pia wasimpe mtu ambaye hahusiki taarifa zake za kuomba vyuo ama kuomba chuo.
Kozi ya nne graphic uchukuzi. Kozi ya tano uhasibu, na kozi ya sita ni kozi human resource
Kwa hivyo ni vizuri waombaji wote, wazazi wawasaidie watoto wao kuhakikisha kwamba wanatunza taarifa zao ambazo wamezitumia kuomba nafasi za masomo katika vyuo mbalimbali.
Hizi kozi zote tunatoa kuanzia ngazi ya cheti mpaka sifa za kujiunga na kozi hii. Kozi hizi ni ufaulu wa kuanzia pasi 4 wa kidato cha 4 pia na B ya
Upande mwingine, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini amepongeza baraza hilo la elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi NACTVET kwa kuandaa maonyesho ya vyuo zaidi ya 150 jijini Arusha yatakayotoa fursa kwa wazazi na walezi kufanya maamuzi sahihi kwa watoto wao.
Cha kwanza ni wapongeze kwamba wameendelea na utamaduni mzuri wa kufanya maonesho yanayowakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wale wanaotoa mafunzo, lakini na wale wanaonufaika na mafunzo yanayotolewa. Fursa kama hizi zinasaidia kuimarisha utendaji wa taasisi yetu, kusikia changamoto zinazokuwepo na kuona namna ya kushughulika nazo ili waendelee kutoa huduma bora kwa wadau wao.